Viongozi kuwa mfano mizuri kwa wananchi wetu. Kazi hizi za uongozi, ndugu zangu, ni mateso, ni mateso na ni msalaba mikubwa. Hizi reforms zote tunazozifanya, msifikiri wapo watu wanafurahi sana. Inawezekana yakawepo mataifa hata makubwa tu yanachukia. Kwa nini Tanzania mpate hela trilioni 7 point something mjenge reli ninyi peke yenu? Why? Kwa nini Tanzania muwe na uwezo wa kununua ndege ninyi wenyewe? Kwa nini Tanzania miradi ya barabara na flyover mnaigharamia wenyewe? Why? Kwa nini Tanzania mtoe elimu bure, kitu ambacho kilikataliwa kwamba hatutaweza? Kila mwezi mnatoa bilioni 23.875 bure na idadi ya wanafunzi wanaongezeka. Kwa nini Tanzania mtoe mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu kwa kutumia bilioni 483? Kwa nini bajeti ya afya ya kununulia madawa iongezeke kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269? Kwa nini mradi wa bomba la mafuta uje Tanzania haukwenda mahali pengine? Lazima katika vita ya uchumi tunatengeneza maadui, na maadui wengine mtawajua na maadui wengine hamtawajua. Lakini sisi kama taifa ni lazima tusimame imara, tuweke focus yetu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kwa sababu hicho ndicho tulicho hapa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, kazi hizi si nyepesi, si rahisi. Ni lazima kujikana na kutoa sacrifice kwa ajili ya watu, na kila kiongozi wa Tanzania na hasa niliyemchagua ni lazima afate hili, amtangulize Mungu wake, lakini ajisacrifice kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ambao ni wanyonge. Tukifanya hivyo, nchi tutabadilisha. Mambo ni mengi mno, ya ovyo ni mengi mno. Nafahamu nilipotembelea kwa mfano pale bandarini, niliunda katimu kasirisiri hivi, kalihusisha jeshi la wananchi, kalihusisha jeshi la polisi, kalihusisha TIS na PCCB, kila mmoja wameenda kwa wakati wao. Yanayoendelea kugundulika ni maajabu. Ukienda Ubungo pale mpaka kuna makontena ya makinikia, mpaka kuna vitu vingine vya ajabu vimesha expire, mpaka kuna cement ya ajabu. Hiyo ndiyo Tanzania. Kuna makontena zaidi ya 180 na 178 hayana mwenyewe, yako Army, ICT, yako Ubungo, yako bandarini. Hii ndiyo Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, tunapokuwa na majukumu haya, kila mmoja wapo ashughulikie eneo lake to the maximum. Unapokuja kukumbushwa kwamba kuna haya mabaya kwenye eneo lako na wewe upo, uanze kufikiria kwamba hufiti. Unatakiwa wewe uyagundue kabla ya watu wengine hawajaja kuyagundua. Kwa hiyo Wizara ya Nishati mna challenge kubwa, bado mengi hayajafanyika na ni mengi kweli. Kwa hiyo mkakae mkafanye kazi. Na kwenye hizi regulations, kwa sababu waziri hayupo, sifahamu sheria zinazungumzaje. Kama kusaini naibu waziri haruhusiwi kusaini hizo regulations, basi Waziri Kabudi ambaye ni waziri wa sheria uzisaini. Pitieni wote mkakae, kwa sababu ziliporudishwa Wizara ya Madini Walianza kuziweka diluted. Yale yaliyokuwa yanauma wakaanza kuyapunguza wataalamu hao wa Wizara ya Madini, kwa sababu wako wengine wana mashare ya kuchimba madini huko, wako wengine ni mashareholder, wako wengine wana prospectors license zao, wengine sio zao directly, lakini wanashirikiana na ndugu zao, zingine zimeandikwa kwa majina ya ndugu zao. Sasa Waziri Kabudi, kabla ya Ijumaa hizi regulations kakae na manaibu waziri waliopo. Waziri nimempa ruhusa, ana likizo. Kwa hiyo ukakae na manaibu, mkae na wakurugenzi waliopo, mpitie zote kabla ya Ijumaa ziwe zimeshasainiwa na zianze kufanya kazi. Inawezekana maneno haya hayawafurahishi sana watu wengine, hasa wanasiasa waliozoea maneno ya kubembelezana. Mimi sio mwanasiasa mzuri. Nikishatoka wakati wangu mtawapata wa kubembeleza, watawabembeleza kweli, mtapona mioyo yenu ya kubembelezwa. Mimi siwezi nikabembeleza, sikulelewa hivyo. Mimi I call a stick a stick. Kwa hiyo kabla ya Ijumaa regulation zisainiwe na Wizara ya Madini, mkajirekebishe, mkafanye kazi. Wale ambao mnawafikiri watawasaidia nendeni nao, wale ambao hawawezi wakawasaidia kumove na hichi ninachokitaka watoweni. Na katibu mkuu ukawe mkali. Nimekutoa Wizara ya Elimu, ni profesa, kautumie sasa uprofesa wako pale. Wale ambao they can't move the way you want, just remove them. Watatusaidia katika sehemu nyingine. Mambo ya kubembelezana yametufikisha hapa. Tumebembelezana mno, ifike mahali kubembelezana tuache. Wabaki wakina mama wabembeleze watoto wadogo wadogo. Sisi wakubwa tusibembelezane, tuchape kazi. Mheshimiwa Spika, samahani nimeona nizungumze haya, lakini kaa tu profesa. Kikubwa mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, sincerely. Mnatusaidia sana serikali, na wewe bahati nzuri huwa una wamaki wazuri wa kusimamia hizi kamati, una wabunge wazuri sana wanaojituma kwa maslahi ya nchi, na moja ya kamati ni hii kamati ya madini. Nawapongeza kweli kutoka moyoni.